Kuwaageni kwanza, tuliwaaga kama chama cha soka mkoa wa Mwanza, na tunakupokeeni tena kwa mafanikio makubwa ambayo mmetuletea kwa mara ya pili. Sio kazi ndogo, na viongozi wengine, sio kazi ndogo ya kuwalea vijana hawa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwanza mnatazama discipline yao, uwezo wao kiuchezaji, afya yao, mentality yao, ni kazi kubwa mnafanya. Wakati huo mna majukumu mengine, lakini muda mwingi mmeuacha kwenye shughuli zenu za kila siku za kupata riziki, mnatutengenezea mustakabali mzuri wa future wa mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu bila hawa vijana hata sisi viongozi hapa tutakuwa tuna sababu kuwepo, lakini mnatengeneza strategy nzuri ya vijana hawa. 2023, 24, 25 tunakuwa na wachezaji wazuri. Kwenu nyie vijana, sisi kama chama tunakupongezeni sana sana sana. Sasa wekeni kwenye akili yenu, nikwambieni mna vipaji. Hiyo exposure moja tu ya Arusha, lakini tizama mbele sasa, kwa vile vipaji mlivyokuwa navyo, ninao uhakika mnatizama kule Samatta alipo, Msuva alipo, inawezekana, inawezekana. Leo viwanja vile vya Arusha mmeviona, lakini mna miaka 17 tu hapa, miaka miwili ya miaka mmoja mnacheza uwanja wa Taifa ule. Yaani uwanja ule wa Taifa ni type ya viwanja vya Ulaya. Unakanyaga kwenye zile nyasi zile, yaani hata unyayo wako husikii kama unaumia. Sababu mchezo huu ni ajira. Mchezo huu ni ajira. Kwa hiyo nikuambieni kwamba vijana, vipaji mnavyo mviendeleze. Viongozi, mwasikilize viongozi wenu, walimu wenu, ili waweze kukusogezeni mbele. Hii mnaita nini, Mboni eh? Ya kwanza ile mnaitizama klabu ya Pamba. Ya kwanza kabisa. Klabu ya
Tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini mafanikio yamekuwa ni makubwa, kwa maana ya timu ambayo imeshika nafasi, kwa maana ya timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 kama sijakosea, imefika fainali na tukaweza kupoteza katika mazingira ambayo kila mmoja aliyaona, kwa sababu tulicheza na wachezaji ambao haikuwa saizi yetu, kwa maana kwamba walitoa madozi. Kwa hiyo ni pongezi kwa namna ambavyo tumeweza kufanya, kwa maana ya kujitolea kucheza. Kwa hiyo tukasema wakati mnatoka Arusha mnafika Mwanza, basi tuweze kukutana nanyi kama uongozi, tuweze kutoa pongezi zetu za dhati kabisa. Tunaamini kwa wale vijana ambao walipata nafasi ya kucheza, walionyesha uwezo wao na wameweza kuonekana. Ndio lilikuwa lengo letu mama kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi kuonesha vipaji vyenu, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu ni maisha yenu. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa makini, tunaamini kabisa kwamba kuna kitu wamekipata katika safari hii ya siku 7 za kukaa mkoani Arusha. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi mzima wa klabu ya Pamba tunawapongeza kwa jitihada ambazo mmezifanya, tukiamini kabisa kwamba fursa hizi kama klabu ya Pamba tutaendelea kuzifungua kwa vijana wale ambao wanaonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu tunao makocha ambao wana uwezo pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kutoa fursa kwa vijana kwetu sisi itakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni endelevu.